Huyu Raila Odinga, ukiangalia Raila, Mimi nasema Raila Odinga ni mgonjwa kweli?
Tulia.
Nataka niulize watu, Raila Odinga ni mgonjwa kweli? In 2017 kulikuwa na kitu ilikuwa inasemwa ati when Baba was away. Sasa mimi naambia William Ruto, hii vituko unafanya State House leo, nimeona William Ruto ati ana launch vitabu. Surely President William Ruto ana launch vitabu State House. Na Raila Odinga ako huko ng'ambo ana scheme vile atakuja hapa Kenya aanze kutembea in 5 counties. Utasikia Raila Odinga amesema nitoke nisitoke, mimi nitoke nisitoke. So mimi naambia watu wanaimba hapa William Ruto, kina Gladys Wanga na watu wengine wanapiga kelele hapa, kina Oscar Sudi, ati wanasema hii basket ya William Ruto sisi tutajaza. Hata Gen Z wakuje, hakuna kitu watafanya. I want to announce to the country, Raila Odinga is not sick, but Raila Odinga is strategic, doing strategy on how he is going to take William Ruto home. Kwa hivyo mimi nataka kutangaza hapa, Raila Odinga is doing negotiations outside the country. Raila Odinga is coming back to Kenya and is going to make a very stern statement that William Ruto in 2027 is a one-term president. Bunge power! Bunge power! Na sisi msikuja hapa kututisha. Gen Z, we are ready in 2027. Hapa bunge tutaingia. Hapa bunge tutakwambia, hapa bunge tutaingia. Hii ujinga wa bunge wanapitisha hapa. Consistently wanapitisha vitu za ujinga. We want to announce the country that in 2027 Gen Z is going to change this country. Bunge power! Bunge power! Nikimalizia, kuna mzee fulani hapa Uganda anajiita Museveni. Yeye Museveni kila wakati anakuja hapa Kenya ati anatisha Babu Owino. Anakuja hapa anatuambia ati huko Uganda, ati huko Uganda. Sisi, Mr. Speaker, can you protect me from this?
Bro, stop heckling bana.
Mr. Speaker, protect me.
Derek, can you behave? Behave. Nani? We, nani? Jawaya. Jawaya.
Bunge power! I want to say this. Wewe Museveni, you have arrested our activists in Uganda. We are telling you, from tomorrow, we are going to the Ugandan embassy in Kenya and we are demanding the release of those activists. Wewe Museveni, ujinga unafanya huko Uganda, usikuje kufanya hapa. Please, we are telling you Museveni. Wewe Museveni, for 40 years you have ruled the people of Uganda. Hapa na sisi hapa Kenya, we have had Jomo Kenyatta, we have had Moi, we have had Kibaki, we have had Uhuru Kenyatta, now we have Kasongo ambaye atakuwa one term president. Na unajua huyu William Ruto ni mtu wa historia. Huyu William Ruto was MP for 15 years. William Ruto is now the first deputy president to become president of the Republic of Kenya. And the same way, William Ruto was the first deputy president to become president of Kenya. He is going to be the first president to serve for one term. So, mimi nasema hii barabara itatoka hapa State House. Mimi nataka niseme hivi. Wewe tulia, mtu wa broad base. Nataka niseme hivi.
Point of order. Point of order. Nani? Nani? Jawaya.
Wamefanya maandamano ever since na hawajai hata ingia town. Sasa wanakuja kutuambia hapa nini? Watu wa Raila wamefanya maandamano miaka zote, hawajai ingia town, hawajai ingia parliament. Sisi tumefanya maandamano siku moja na tumeingia parliament. So I want to announce to William Ruto, the same way you are the first deputy president to become president of the Republic of Kenya, you are going to become the first president to go home in 2027. In finishing, Mr. Speaker, in finishing, mimi nataka niseme hivi.
In finishing.
Najua hii barabara ya Mandera imeisha. Karibu William Ruto atakuwa anatuambia hii barabara ilitoka hapa Mandera, alafu ikafika Isiolo. Mimi nataka niambie huyu William Ruto, barabara inatoka hapa State House, inaenda Naivasha, inaingia mpaka Eldoret, alafu inamalizia mpaka pale Sugoi. In 2027, Ruto is a one-term president.